Fima naqalahu an Abdullah bin Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurrunaha, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yuta bi jahannama yawma idhin, utaletwa moto wa jahannama siku ya kiyama, laha 70,000 zimamin, moto huo utakuwa na kamba 70,000, ma kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha, kila kamba moja atakuwa wameishika malaika 70,000 wakikokota. Kaifu wakikokota? Kwa sababu zimam ni hablun tuqadu bihi dabba au insan, ni kamba ambayo hufungwa mnyama kisha akawa anaongozwa kupelekwa katika sehemu fulani. Kwa hiyo ni kamba 70,000, kila kamba moja inakokotwa na malaika 70,000 wanawakokota watu kuelekea katika moto wa Jahannam, na'udhu billahi min dhalik. Qala rahimahullah ta'ala wa 'an an-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna ahwana ahli an-nari 'adhaban yawm al-qiyamah la rajulun yudau fi akhmasi qadamaihi jamratan yughli minha dimaghuhu ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban wa innahu laahwanuhum adhaba. Hadithi kutoka kwa sahabi Jalil Nu'man bin Bashir, radhi Allah ziwe juu yake, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema inna ahwana ahli an-nari adhaban, hakika mtu ambaye atakayekuwa na adhabu ndogo siku ya kiyama katika watu wa motoni, la rajulun, ni mtu ambaye yudau fi akhmasi qadamaihi jamratani, atawekewa katikati ya nyayo yake vipande viwili vya moto. Katikati ya nyayo yake pande viwili vya moto. Akhmasu ni hii ili eneo katika nyayo ambalo ukitembea huwa haigusi katika ardhi. Ni sehemu ya wazi hii ambayo ukitembea huwa haigusi, ndiyo sehemu ambayo ukiunguzwa moja kwa moja uchungu unakwenda kwenye moyo. Hasa mala yasilu al-ardhi min batni al-qadam inda al-mashi. Ma la yasilu ila al-ardhi ni eneo ambalo halifiki katika ardhi lililopo katika nyayo wakati wa kutembea. Asema jamratani, jamratun hiyo ni tasnia ya jamra. Jamra ni kijinga, tunasema kijinga cha moto au mkaa wa moto. Tunasema qit'atun multahiba ni kipande cha moto kinachowaka, minanari, kinachowaka kwa moto. Naam. Kisha akasema yaghli minhuma dimaghuhu, yaghli minhuma dimaghuhu, watakiwa hivyo vipande vya moto katikati ya nyayo yake atakuwa ubongo wake unachemka. Yaghli minhuma dimaghuhu, ubongo wake utakuwa unachemka kutokana na huo moto uliowekwa katika nyayo yake. Na mtu katika watu atakaokuwa na adhabu hiyo ni Abu Talib ambaye ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema sallam, ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban, huyu mtu kwa sababu ya ule uchungu atakuwa haoni kwamba kuna mtu mwenye adhabu kali kuliko yeye. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema hii ni kwa sababu aweze kuhisi hivyo, yani kwa sababu aweze kuteseka, Kwani lau kama angeona ni namna gani watu waliopo huko katikati ya kina cha moto wa Jahannam, basi huenda hiyo ingekuwa ni sababu ya yeye kupumzika na kuhisi pumziko la moyo wake katika adhabu. Lakini Allah akamficha kumwonyesha wale wenye adhabu zaidi yake, ili aweze kuadhibika zaidi na zaidi. Thumma qal wa innahu lahwanuhum adhaban, na hakika si vinginevyo uhalisia yeye ndiye aliyekuwa na adhabu ndogo kuliko wao wote. Alhadithu muttafaqun alayhi. Qala rahimahullahu ta'ala wa an Samurah ibn Jundub radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wasallam qala minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila hujzatayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwatihi. Kwamba siku ya Kiyama, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watu watakuwa na adhabu tofauti tofauti. Watu watakuwa na adhabu tofauti tofauti tofauti. Anasema minhum man ta'khudhuhu an-naru ila ka'bayhi, kuna watu ambao moto utawachukua utafika katika kongo zao mbili za miguu. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, na wengine moto utawafika kwenye magoti yao. Wa minhum man ta'khudhuhu ila hujjatihi, na wengine moto utawafika mpaka katika viuno vyao, yani maeneo ya vitofu vyao, yani maqidul izar, sehemu kunapofungiwa kikoi, sawa eh? Wa minhum man ta'khudhuhu ila turquwatihi, na wengine moto utafika mpaka katika mabega yao au vifua vyao. Yani tirqwa ni huu mfupa ambao unaounganisha, yani huu hapa ambao hapa kunakuwa umetokeza hapa na hapa, afu unakuja unaunganisha bega na unakuja unaunganisha bega. Hii ndio tirkua, sawa? Wote, sio huu mfupa wa hapa, la, wote unakuja mpaka hapa na hapa kuna shimo, kisha unaanza unakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kuna watu ambao moto utafika katika mashingo yao. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Qala rahimahullah ta'ala wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqumu an-nasu li rabbil alamin, watu watasimama mbele ya Mola wao siku ya Kiyama, hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi, mpaka mmoja wao atajikuta amefunikwa na jasho lake, ila ansafi udhnaihi, mpaka katikati nusu ya masikio yake, maana macho yakabaki yanaangalia kwa juu, lakini nusu ya masikio na mapua yake tayari yalishafunikwa na jasho lake yeye mwenyewe. Na hii ni kutokana na hofu ya siku hiyo na uzito wa siku hiyo. Nasallallahu salama wal afia.